Mavuvuzela ambayo yanasikika katika msafara huu ambao unaelekea katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Maandamano haya ya amani ambayo yameitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambayo yamefanyika siku ya kwanza. Nikwambie tu kabla ya maandamano haya kuendelea kulikuwa kuna maneno kadhaa ambayo moja kati ya taarifa ambazo zilisambaa wiki mbili kabla ya kuwepo kwa maandamano haya ni taarifa ya kuwepo kwa usafi ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alisema kwamba jeshi la polisi na vikosi vya usalama vitakuwa na kufanya usafi, lakini hatimaye serikali pamoja na vyombo vya usalama viliamuka chini na kuamua kutoa wito wa kuruhusu maandamano haya kufanyika kwa amani kabisa. Tuungana nasi kupitia live yetu ya thechanzo.com ambayo ipo kwenye YouTube, na upande wa kulia namuona Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA akiwa anapunga mikono, mkono wake uko juu, lakini huku pia naendelea kumuona Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye naye pia yuko anaendelea mdogo mdogo licha ya kuwa na maumivu ama kupata shida ya mguu wake wa kulia, lakini anaendelea naye na hatua hadi kufika katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Wadau kadhaa ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunashukuruni sana kuendelea kufuatilia The Chanzo. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, na nikwambie tu msafara huu bado unaendelea licha ya kuwepo kwa changamoto za magari mengi. Kama unavyojua jijini Dar es Salaam magari ni mengi sana, na kuna msafara kutoka Mbezi mwisho kuelekea Umoja wa Mataifa, lakini kuna msafara kutoka Buguruni kuelekea Umoja wa Mataifa. Yote misafara hii inakutana hapo katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Jeshi la polisi liko na makamanda waliovaa combat wakiwa wanaendelea na msafara huu. Hapa naona mabango pia kadhaa nayo yapo yakiwa yanafikisha ujumbe kwa watazamaji na wale ambao wako nje ya maandamano.